Kwa majina anaitwa Oria Tibim, tetezi ya Maslay Queen, Kenya and abroad.
Huyu hana kitu bwana. Ah, bibi bwana yake alikufa.
Senator coming, Siaya County.
Bwana yake alikufa.
Nuru, shut up.
Asante.
Don't be a baldadas and tarikos. So, mimi nimekasirika sana kama Oria Tibim.
Kwa nini?
Nimekasirika na nilishikwa na butwaa. Kama watu wenye tumekuwa tukipigania, watu tumekuwa tuking'ang'ania. Mtu anasema tu net worth wangu ni 2 million.
Ulipigwa na butwaa, si ilikupiga.
Na manyamaza kwanza.
Ulipigwa na nini?
Mtu anasema net worth wangu,
Ati network? Network.
net worth yangu ni 2 billion, 200 billion. Mtu anasema net worth yangu ni 300 million.
Nani alisema 200 billion?
Na mimi Oria
Nani alisema?
bwana, hii wachana mimi bwana.
Oria, unajua 200 billion venye zinahesabiwa?
So nasema hivi
Oria, nani alisema 200 billion?
Huyu.
2 billion.
Sema 2 billion, si 200.
Na nimesema 2 billion.
Umesema 200 bwana.
Nuru amejua mtu nataka kusema. So sisi, mimi kama Oria nataka tu kusema hivi.
Kumpafu wewe.
Sisi tumekuwa tukiwapigania sana.
Wakina nani? Wewe na nani?
Tumekuwa tukipigania hao watu maviongozi sana.
Taja wawili.
Lakini nataka kusema hivi.
Eh.
Selfishness is a darkness.
Hmm?
Selfishness is a work of thugworms.
Hey.
Selfishness is a work of devil.
Hey.
So mimi nataka kuambia maviongozi wetu, muache kukua wachoyo.
Baba yako nani?
Kwa sababu mimi nilishangaa Opiyo Wandayi anasema, hey, hata anaogopa kusema. Cause ni pesa kubwa kubwa. Mimi hata tangu nizaliwe sijui hata kama nishaguza 100,000.
Fanya bidii, fanya bidii.
Fanya bidii.
So mimi hii ndio bidii nataka
Fanya bidii.
Baba yako
kusema hapa.
Bwana, unaona?
alitumia miaka vibaya.
So nataka kusema hivi Mr. Speaker.
Yes.
Hao watu watujenge kimfuko pia sisi.
Joho alikuambia alikuwa na ngapi?
Joho alisema yeye mwenyewe kama Hassan Joho Sultan, yeye net worth yake ni 2 billion.
Yes. Yes. 2 billion. Joho alipata KC form 4 alipata D. D minus.
Joho
So alifanya bidii. Hata wewe fanya bidii.
mimi siku
Angalia minista wote wenye waliojiwa jana, ukiangalia pepa zao za form 4 wanashinda Joho. Lakini ukikuja upande wa pesa, Joho anawashinda. Hata wewe tia bidii.
Bidi
Mimi niko na bidii, sijasema mimi ni maskini hapa.
wewe unajua
Umeona nikisema mimi ni maskini?
wewe net worth yako ni ngapi? Net worth yako ni ngapi?
Ngoja niende kwa hiyo panel.
Bas.
Ngoja niende kwa hiyo panel.
Sawa, enda.
Wanichague pale popote. Alafu wanipeleke kwa hiyo panel. Usikie utajiri yangu.
So wewe unangoja uchaguliwe.
So tia bidii.
Wewe unangoja uchaguliwe ndio ukuwe na network.
Wewe unajua wewe ulipata A kila kitu. So ukangojea ukakaa tu chini hiyo A ikulishe, ikuletee pesa.
Ikuletee pesa. Utangoja sana.
Joho alipata D minus.
Akai.
Alijua huko nje maisha ni tough, akatia bidii. Wewe endelea kukaa ukishika hizi mic kila siku hapa, ukishika tia bidii.
So nimechoka na kushika microphone Raila Amolo Odinga. Nimechoka na kushika hizi microphone na kuongea kila jioni Monday to Sunday.
Tena Raila amekosa nini?
So nataka kusema Raila ndio kichwa. Na yeye ndiye akisema toeni Oria kwa street, watanitoa mara moja.
Unataka akupee chakula?
Sio chakula, wanijenge.
Sawa, mwambie.
Pia mimi nijengeke.
Mwambie.
Nijengeke. So nasema hivi.
We, Speaker, haturuhusu bunge baiskeli ingie ndani.
Yes.
So nasema hivi.
Bwana, unaingiaje na baiskeli kwa bunge?
Tafadhali.
Raila Amolo Odinga, tafadhali, sisi ni ma stronghold yako. Sisi ni masapota wako.
Rudisha baiskeli nyuma bwana. Nyuma ya magunia kwanza.
Tujenge na tushikilie mkono pia sisi tutoke kwa hii crisis ya poorness.
Wewe ule Juma
Poorness sio kitu mzuri kwa jamii.
Moshi.
Moso kijana kama mimi.
Yes.
Unaona sasa nimevaa longi, nimevaa msipi bado longi inaanguka tu.
Hii moshi. Hii moshi inakuja hapa.
So, hii ni stress. Hii ni stress niko nayo. Sio kwa kupenda kwangu, ni stress. So nataka kuambia maviongozi, hizo ma network mtugawie kati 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 kati. Watu wa Azimio wako wengi. Watu wa Azimio wako wengi, mmoja akiamua kubadilisha maisha ya mmoja. Kama Mheshimiwa Sudi nimeona anatafuta sehemu mwenzetu hapa. Kitu mzuri sana. Nuru Okanga. So, mtu kama Oscar Sudi ni kiongozi mwenye anaona mbele, anataka badilishe maisha once at a time, once at a time. Akibadilisha maisha ya Nuru ampeleke kwa cabbages, Nuru akue kiongozi huko, supervisor wa takataka. So Nuru pia hiyo ndio Nuru ya takataka.
Eh? Nuru akuwe supervisor?
Oscar Sudi alisema yeye hajasoma.
Ah, niko sawa, nitafanya.
Unaona? Oh, Mr. Speaker, Oscar Sudi alisema hajasoma. Na kazi yenye anaweza pea Nuru ni kazi ya kuongoja hizo takataka, mtu asiibe takataka. So Oscar Sudi, chukua Nuru mtoe hapa kwa street.
Mweke kwa takataka. Na huko kuna pesa. Na Nuru Okanga is loyal. So we want such people, such leadership, such viongozi, Mr.
Oria, umesema ya kwamba hii pesa yenye watu wa Azimio wako nayo wanataka wagawe, wakugawe, wagawegawe mayouth, si ndio?
Speaker.
Wewe sasa wakigawagawa na ikufikie wewe, wamesema Oria wanakupea 100, utafanyia nini?
Mwambie spika kama utakimbia hapa.
Mimi nataka hivi, Mr. Speaker. Kiongozi sio lazima nipe pesa ndio nifaidike, unaona?
Umeitisha pesa.
Ngoja Mr. Speaker.
Nakuuliza, nauliza swali kufuatana na statement yako.
Usinichanganye.
Umesema hiyo pesa viongozi wagawe gawe mayouth wapate. Ukiwa mango mayouth wenye utapata na upewe 100, utafanyia nini wewe?
100 nikipewa kwanza naenda kufanya investment nyumbani.
Ya nini?
Sifanyi hapa hapa.
Fare ya kwenda nyumbani ni ngapi?
Fare ni 1500, sipandi ndege mimi.
Na umepewa 100, umepewa 100.
Amepewa 100K.
100,000.
Oh.
Fare ni nini? Fare ni 15. So nasema watu kama Oscar Sudi. Sahi mimi hata mtu Ndindi Nyoro niite mimi nitaenda.
Oh.
Pesa, my friend, pesa isemi hii ni ODM, pesa isemi hii ni UDA.
Kwani Oscar Sudi ananitafutia pesa?
Unaona? Nini amesema anataka kubadilisha maisha yako?
Kupiga story na yeye.
Sio story, hiyo ni pesa.
Amesema anataka ukue.
So Oscar Sudi, chukua brother yetu mkubwa. Na Nuru wewe pia ukichukuliwa, chukua mwingine. Badilisha maisha. Sasa hii Nuru wewe pia uko na jina. Ndio maana unaona mtu kama Oscar Sudi anataka Nuru. So Nuru Oscar Sudi akimchukua, oh, Nuru achukue nani? At the Lion.
Na Oscar Sudi alisema anataka kuchukua mwenzake.
At the Lion aache kufungiwa nyumba. Hey. Hey.
Yaani anataka kuchukua mwenzake, mtu mwenye hakusoma kama yeye. Na akasema ni Nuru. Na Nuru anasoma.
Lakini Lucy yako shule.
Nuru ako kitu yenye Oscar Sudi alisahau ya kwamba Nuru anasoma, yeye ndiye hakusoma. Nuru ni ukweli.
Ah, Oscar Sudi ako na degree bwana.
So unajua hata
Saa hii Nuru anasema Oscar Sudi ako na degree. Na kitambo Nuru alikuwa anasema Oscar Sudi ni wa class 3 tamu.
Amesoma. Oscar Sudi amesoma. Ni sawa, ni wa class 3 but wako na degree, mimi bado sina.
Tamua. Na Oscar Sudi ako loyal. Yeye amesema ya kwamba ako ready kuchukua Nuru Okanga, mtu mwenye klasi yake iko na the same. Sio mtu akienda pale wanaanza kusema English kubwa kubwa kama zile za babu.
Yes.
Hapana. Kama zile za na, siku moja nitakunywa bangi opposite. Nitakunywa bangi opposite, nitaribu maneno.
Yaani bank opposite wanakulanga wakukunyonga.
Au watu unakunywa ile kichwa yake sasa, ukunywe ile. Hao watu wataki kutusaidia. Hao watu wako na pesa bwana, ma network. Nataka kuambia Edwin Sifuna ya kwamba Edwin Sifuna, tumekuwa tukisimama na wewe. Tumekuwa tukikutetea kama wananchi. Tumekuwa tukisimama na wewe kama mayouth. Saidia watu. Sio lazima upatie mtu pesa. Sio lazima upatie mtu handout. Mtu ukibadilisha maisha yake, umpatie hata kazi. Hiyo umebadilisha maisha yake. Na nataka kuona wale mavijana wenye waligonga Sakaja na mawe. Unajua ukishagonga.